Hapa duniani sijui nani ni muamini, huonekani. Wale ninawapenda ni wao wananiumiza, wale ninawapenda ni wao wananitatiza. Oh.
Hiyo simu ya nani?
Simu.
Eh, simu ndogo inaita nani?
Au ya yule mtoto. Amechukua simu ya mamake singine labda kaja kaisa afu sijamfuatilia.
Mtoto gani? Na unaingiza watoto hadi chumbani? Uko serious? Chumbani kwangu unaingiza watoto? Yaani chumbani kwangu mimi na wewe unaingiza watoto huko?
Na
Ah. Ina maana iko wapi? Hii simu iko wapi? Naam boss. Ah, nije saizi? Ah, nishafika nyumbani lakini.
Bishem.
Safi, karibu.
Safi, naona huko.
Karibu.
Ah, fresh tu. Yaani sikufichi shemeji yangu. Yaani toka uje kwenye nyumba hii unazidi kunawiri.
Wewe na kama kawaida yako kuishi maneno.
Ah, maneno tumeumbiwa binadamu. Yaani wewe ni pisi kali. Yaani pisi alafu ni kali vile vile.
Aya, asante, karibu.
Vipi lakini? Wanasemaje sikufichi pisi kali. Yaani toka uhamie kwenye nyumba hii, yaani unazidi kuwa mzuri.
Wewe na kama kawaida yako kuishi maneno.
Sisi maneno tumeumbiwa binadamu. Yaani sikufichi mimi. Yaani mimi nakwambia ukweli. Wewe ni mzuri yani.
Aya, asante, karibu.
Vipi lakini?
Fresh.
Hivi bwana mkubwa nimemkuta?
Eh. Eh, nipo.
Kama?
Eh, vipi brother?
Safi ni aje?
Fresh tu brother.
Kama kawa.
Ah, kama kawaida. Ile mazingira.
Ah, issue gani asubuhi asubuhi? Shemeji yako ndo kwanza anafanya usafi sasa hizi.
Hamna bwana. Ile mazingira ya.
Ah. Sasa unajua mambo kidogo yakuwa mazuri. Ila sasa kuna teni tu hapo. Wewe ishi nayo ile teni.
Haina shida.
Basi then baada ya siku mbili hizi ngoja nikufaitie afu nitakupatia ule mzigo. Sawa?
Sawa, haina shida. Basi.
Sawa. Si ulikuwa unaenda hivi?
Eh.
Basi ngoja tuunge maana mwenyewe nilikuwa najiandaa na naondoka.
Sawa, haina shida.
Eh, natoka naenda zangu job sasa hivi. Sasa mke wangu, mimi ndo natoka hivyo. Eh, bye.
Karibu.
Asante. Sasa mwambie Piskali.
Umekuja tena?
Naona huko vipi ndani huko kunaeleweka? Yaani Sara, nikwambie tu ukweli. Yaani kuna kitu kimenikaa hapa kooni.
Ah, bana, ni mwanaume uishi maneno. Kitu gani tena hiko?
Yaani nakupenda.
Yaani sijaelewa. Unanipenda penda vipi? Yaani sijaelewa.
Sara, ninakuhitaji. Afu leo niko serious yani. Na ndio maana nimetoka kumwacha blaza huko, nimemkimbia ni kwa sababu yako wewe.
Unasemaje?
Ninakuhitaji Sara.
Hivi kama una akili timamu kweli? Uko sawa? Mimi najua uko sawa, kumbe kichwa chako hakina akili hata kidogo. Mimi si shemeji yako. Kama mume wangu angefanya hivi kwa mkeo ungejisikiaje?
Ningekubali. Si kwa sababu wao wenyewe wamekaa wamekubaliana. Sasa mimi nani niipinge?
Kumbe nimekwambia ondoka kwangu.
Niondoke.
Umenielewa? Hivi una akili nini? Hizo zako.
Zangu.
Wewe umepata wapi hizo pesa?
Sara, nilikuwa najichanga kidogo kidogo, nikipata vijikazi huku na huku najichanga kwa sababu yako. Na ndio maana asubuhi nilipokuja hapa nikasema hivi, mimi kama mimi ningekumiliki mtoto kama wewe, singekuwa hivyo sasa hivi. Ningekumiliki mtoto kama wewe, usingeishi maisha kama haya. Ungezidi kunawiri.
Wewe muongo.
Namaanisha
Hizo zote unaweza ukanipa mimi?
nakupa.
Kweli? Unanipa zote?
Sara, hizi ni kwa sababu yako, sio kwa sababu yako.
Basi haina shida. Basi haina shida. Twende ndani hapo.
Sawa.
Nikwambie kitu sasa.
Naam.
Kwa sasa hivi kusema nitoe mimba SUREJI hicho kitu sio kweli, ila acha tu mimba ikue alafu nijifungue nimwachie mtoto kama zawadi changamoto yote ambayo tuliopitia. Nakuomba univumilie mpenzi wangu.
Hivi Sara, unanipenda mimi au unampenda SUREJI?
Nakupenda wewe.
Sasa mbona uko king'ang'anizi sana?
Kwani hutaki kunielewa sana? Mbona SUREJI alilea mimba yako mpaka nikajifungua na Mungu akapitisha shani yake watoto wakafariki. Lakini mbona hakuniforce ni atoe mimba au niachane naye? Kwa nini unataka tumkosee kesi kama hiki? Kwa kosa gani ambalo tufanyia mimi na wewe?
Sikia Sara, haijalishi ilikuwa vipi au kilikuwa kipi, lakini mimi nachokifahamu, kama utabahatika kuzaa na SUREJI, nyinyi mtashindwa kuachana na mtaonana mara kwa mara. Sasa mimi naomba jambo moja tu, tunaitoa mimba au haituitoi hiyo mimba?
Nipe muda. Mbona umenuna? Si nimekwambia nipe muda.
Asa, lakini huo muda usipite, uwe mfupi tu,
Sawa. Nimekuelewa.
ila umenikera sana.
Unataka tuyakumbushie tena ya nyuma?
Ah, basi achana naye, achana naye. Wewe tunafanya
Mbona umechoka sana?
Unajua leo kuna mtu kanitoa off mood kabisa.
Kajua joto, maana umeme umekatika, si umeisha. Ni nani?
Hapana. Kama tumezinguana kidogo sasa. Si unajua kwenye kuna mengi.
Kweli.
Vipi lakini umeshindaje?
Mimi nashukuru niko poa kama unavyoniona. Unaniona?
Naona tabasamu zito hapo. Vipi lakini ule mzigo si umeupata?
Mzigo gani?
Ule mzigo naomba Mkama.
Mkama?
Yes.
Mzigo gani?
Namaanisha pesa ile pesa naomba Mkama kuletee 100,000.
Yaani sijaelewa. Wewe ndio umempa pesa Mkama aniletee mimi ya kodi?
Yeah. Nimempa pesa shilingi 100,000 muda ule alipokuja asubuhi, si niongoza naye, nikaenda nikatoa pesa 100,000 nikampa mpelekee shemeji yako. Hajakuletea kwani?
Amenipa.
Si unaona mwenye nyumba hapa anakuzingua, afu kiangalia ni miezi mitatu takriban sasa anatudai. Kwa ile 100,000 basi next week zeni niongezee 200,000 tumpatie pesa yake. Tumalizane naye. Lakini pia nilikuwa sijakwambia hapa itabidi tuhame. Sababu mwenye nyumba tunaona hana subira. Yaani mwezi mmoja tukifika tu ile siku tu anataka pesa. Kwa sasa hapa inabidi tuhame. Tukishampa 300,000 yake, basi nitafute pesa nyingine ya miezi 6, tutafute sehemu nyingine tukae tu. Sababu sasa hivi tunaona lenyewe imechange.
Najihisi kama pressure si pressure joto.
Vipi wewe? Unaumwa?
Amna, niko sawa.
Naona kama una furaha ghafla, kulikoni?
Niko sawa.
Ndio timu bora.
Yanga kitu gani? Yanga kitu gani? Yanga kitu gani Mkama? Hapo mwanangu mbona unakuwa mbishi hivyo?
Wewe nakwambia hivi, cheki juzi. Mmetoka draw, wauni tumeshinda. Tumeshinda wauni. Sasa hii kaeni hivyo hivyo, kila siku unasema sio Yanga sio ipo vipi, ipo vipi, lakini
Ina ubora gani Yanga?